Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, siku ya jana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuonekana katika afisi za AU zilizoko Addis Ababa, huku maswali mengi yakiibuka endapo angeweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Ila leo hii habari njema zimeweza kutufikia. Hivyo basi, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, habari za hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye kiongozi ambaye aliweza kuidhinishwa na taifa la Kenya ambaye ataweza kuwania wadhifa wa kuwa mwenyekiti mpya wa AU, sio kama alivyoweza kutarajia idadi kubwa na Wakenya hapo mbeleni wakiamini ya kwamba huenda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kutokana na ushirikiano unaozidi kushuhudiwa kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, angeweza kuwania nafasi hiyo. Hivyo basi, sote tunafahamu ya kwamba katika uchaguzi ujao na ziara za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anazozidi kuzifanya ili aweze kuibuka kuwa mshindi kwa ajili ya kuwa mwenyekiti mpya wa AU, ni wazi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuibuka mshindi, na endapo nakubaliana na mimi kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye kiongozi sahihi ambaye ataweza kushinda na kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Ningependa uweze kusubscribe na pia nifahamishe maoni yako katika video hii. Asante.